Moto katika sehemu za makazi baada ya wananchi kulalamikia usalama wao iwapo kituo hicho kitaendelea kuwa katika sehemu hiyo. Mradi huo ambao umefadhiliwa na Benki ya Dunia pamoja na idara ya serikali kwa nyumba utatekelezwa na manispaa ya mji wa Kilifi kupitia mpango wa msaada kwa mji nchini Kenya. Tayari mamlaka zimetambua ardhi ambayo walielezea kama salama kwa huduma za zimamoto, tofauti na eneo la sasa ambalo waliita maegesho tu ya zimamoto. Wazimamoto wanalazimika kufanya mazoezi yao wazi mbele ya macho ya wakazi wanaoishi ndani ya mali hiyo.
Kusema kweli hatujaridhika, maanake fire inastahili iwe na mahali pao. Hapa mahali tulipo tuko na wao na wako karibu na sisi, na kuna watoto, sisi wenyewe hivyo ving'ora. Kusema kweli hatusaidia, lakini sasa bado hatujaridhika. Tunapendelea kuwe na mahali pao maalumu.
Kama usiku watu wamelala, wajua ni emergency, wakati wowote hawana hondi. Saa 8, saa 6, saa usiku mtu ako ndotoni, alafu ndio haramu inapiga wenyewe. Si unaona hata nyumba iko barabarani kabisa, hapa ni kijiji. Ikitoka hapo, kitu ya kwanza kile kijiji tayari kila mtu ako on. Kwa hivyo ameharibiwa wewe wakati wake usingizi.
You need a training area for these firefighters so that they are physically fit almost on a 24-hour basis. You need, of course, if they are accommodated there, that means then you need to have a dining hall. That cannot happen.